Mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Celebrity Dots, na leo nipo na pacha ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye game ya filamu nchini kwa kipindi kirefu. Nina uhakika kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakiwafuatilia ama wale wapenzi wa filamu za kibongo watakuwa wanafahamu, na I'm sure kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo wanatamani kuvijua kutoka kwao. Lifestyle yao ya nyumbani iko vipi, wanaishi vipi, nini wanapenda na nini hawapendi. Tupo nao hapa, tutaenda kupiga story nyingi sana na utaenda kupata majibu ya maswali yako yote ambayo umekuwa ukijiuliza siku zote. Jina langu naitwa Memorize Richard, nyuma ya kamera niko na Kevin. Karibu. Mambo?
Safi.
Poa.
Mko poa, wazima?
Mwenyezi Mungu ni mwema na tuko hapa, tuko salama.
I say, kwanza nina furaha ya ajabu sana. Mtazamaji, tulivyoanza tu kwanza ni vile hatujaonyesha, lakini tumefungua kwa maombi.
Waga tunaamini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. So jambo lolote lile ambalo ukianza na Mungu mambo yanakuwa.
Kwa hiyo mnataka kutuambia kwamba mmekulia katika misingi hiyo ya dini?
Yes, hasa nyumbani kwetu kuanzia asubuhi ni maombi, mchana ni maombi, kabla tujaingia kulala ni maombi, na familia iko hivyo na tuna ratiba iko hivyo.
Actually ni vizuri kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo unalolifanya kwa sababu bila yeye sisi si chochote hapa duniani. Kwa hiyo anasema mtafute yeye kwanza alafu vitu vingine vyote vitafuata.
Okay. Binafsi kwanza nimechanganyikiwa kwa sababu hapa sielewi Regina ndo yupi na Christina, right?
Christina Joseph Mroni.
Okay.
Regina Joseph Mroni.
Ama kwa sasa unaweza kutuita Mroni Twins.
Mroni Twins.
Yeah.
Karibuni sana katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Celebrity Dots. Nimeanza kuwatafuta muda mrefu sana. Ratiba yenu inaonekana kuwa ngumu.
Mambo mengi, kazi, familia, majukumu ni mengi.
Okay.
Yeah.
Kati yenu Kulwa ni nani na Doto ni nani?
Mimi ni Kulwa. Mimi ndo dada mkubwa.
Wewe ndo Kulwa.
Hey, jamani. Sawa ni dada mkubwa lakini kwa dakika tu kidogo.
What do you mean? Wa kwanza ni wa kwanza.
I agree. Okay, sister.
Yeah. Basi unatakiwa ukubali na ishie hivyo.
Umeshinda.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza mtazamaji. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutaenda kuzungumza. Kwanza kabisa nianze na Kulwa. Ehe, natamani kufahamu historia yenu mpaka hapa mlipofika. Ilikuwaje kuwaje mpaka mkajiingiza kwenye sanaa?
Well, kwanza kabisa kwa ambao wanahisi au hawajui sisi tunatokea wapi. Sisi ni Wakurya, wenyeji wa mkoa wa Mara. Tunatokea kijiji kinaitwa Nyamongo, wilaya ya Tarime. Sisi ni Watanzania. Sanaa ya kuigiza tumeianza 2003, right?
Yeah.
Baada ya kushinda taji moja la Miss, mimi nimetokea kwenye masuala ya urembo.
Okay.
Huko kwenye nilifanya Miss Tourism, Miss Tanzania, kwa hiyo huko kote nilibahatika kushiriki. Kwa baada ya kutwaa taji la Miss Utalii Morogoro, I think katika tunajua Miss Utalii inahusiana na mambo mengi ya culture. Na culture kwenye mambo ya ngoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajihusisha na group moja ilikuwa inaitwa Toelo Sanaa Group. Ilikuwa iko Morogoro. Kwa hiyo wakaomba Miss Tourism awatembelee.
Okay.
And kama kawaida sisi waga tunaongozana mara nyingi sana. Kwa hiyo tulipofika tukaangalia mazoezi wanavyofanya. Japokuwa ni kitu ambacho tulikuwa tunatamani kwa sababu talent ya kuigiza ilianza toka shule. Niliwahi kuigiza nikiwa shuleni lakini pia kuimba. Kwa hiyo sasa tulipofika pale ikatukumbusha kwa nini tusifanye na ni kitu ambacho tunataka. Kwa hiyo tukaanza mazoezi ile, wanakuwa wana mazoezi I think kila wiki siku kadhaa. Lakini bahati nzuri yeye ndo aliyefanikiwa kuigiza katika mchezo mmoja unaitwa
Ilikuwa inaitwa series, ilikuwa inaitwa Kiokote. Ilikuwa ionyeshwe na Abudi TV Morogoro.
Kiokote. Abudi TV.
Yep.
Yeah, kwa hiyo baada ya hapo mimi sikuendelea, ina maana baada ya Miss Tourism ile mkoa tulikuja taifa, kwa Ilikuwa ni muda mrefu kidogo, kama miezi kadhaa. Unajua mambo ya urembo, ile kukaa kambini, mnasafiri, mnafanyaje mpaka shindano lije kufanyika la taifa, ni muda umeshaenda. Kwa hiyo nikajikuta tayari nimeachana na kikundi cha Morogoro. Kwa hiyo sikufanya chochote kile mpaka tulipokuja kuhamia Dar es Salaam. Siku moja kuna rafiki yangu ambaye sitomsahau anaitwa Chedieli Senzige. Chedieli Senzige ni msanii mmoja mkongwe wa mambo ya maigizo ya jukwaani. Ni rafiki yetu. So naye yuko Morogoro. Kwa hiyo alinifuata, alikuja dukani kwetu. Akasema, "Regina, wewe unajua unapenda haya mambo. Unajua leo unafanya filming sehemu fulani." Nikamwambia, "Sehemu gani?" Akaniambia, "If you okay, tunaweza kwenda ukaone." Nikamwambia, "Okay, acha nipigie mtu." Akaja dukani, kwa hiyo tukaondoka, tukafika pale, tukakutana na wasanii wakubwa walikuwepo, 112 Clouds alikuwepo.
Cloud.
Wale wasanii wa mambo hayo kipindi hicho ambao walikuwa wanafanya vizuri walikuwepo, kina Tea, those ambao walikuwa ndio mirrors wa kipindi hicho, yani unajua ndio walikuwa wanawika, sio kwamba hawawiki, na Johari hakuwepo, lakini ile group ya mambo hayo.
Kina Johari. Okay.
Mambo hayo ilikuwa inaonyeshwa na ilikuwa ni group nyingine na kina Johari ilikuwa ni group nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa so excited kukutana na kina Cloud, kuwaona macho kwa macho. I was so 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 happy. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama mtazamaji tu, wakasema, "Ah, unajua hapa tunahitaji extras." Extras ni wale umekuta wamekaa tu kwa sababu ilikuwa ni scene ilikuwa ni ya sherehe, mtu anafanyiwa engagement. So tukakaa kwenye tents ambazo zilikuwa zimeandaliwa kama waangaliaji, lakini baada ya muda Chedi akaniambia, "Unajua wamesema unatafuta mtu ambaye ufanye scene nyingine hapo nje. You think you can do it?" Nikamwambia, "Yeah, I can do it." So mara akaja Cloud. Akaniambia, "Njoo." So wakaniuliza, "Umeshawahi kuigiza?" Nikamwambia, "Nimefanya mazoezi lakini sijawahi kukaa mbele ya kamera." "Okay, unataka kufanya?" Nikamwambia, "Ah, ni ndoto yangu kwa kweli kufanya." Akanielekeza, akaniambia, "Okay, mimi namuengage Tea. Lakini wewe ni mchumba wangu ambao tulikuwa zamani tunapendana, lakini nikamwacha kwa sababu alikuwa ni maskini. Na mimi mambo yangu ni mengi. Kwa hiyo nikamwacha. Leo mambo yake yamekuwa mazuri na ana engage mtu mwingine, nimesikia na kuja kuzuia. Kwa hiyo akaniambia pale getini, wewe utakachokifanya ni utanizuia mimi kuingia ndani. Alafu mimi nitakupiga kibao. Okay?" Lakini sio cha kweli. Nikamwambia, "Okay." Basi taa zikatolewa nje kwenye geti. Action take one for the first time. Nikafanya kama alivyo Cloud alivyonielekeza. Nikaingia hapo, nikawa namzuia, nakuwa mbishi, namkataza asiingie, akaniwasha kibao. Okay, yeah, I was shocked. Kwa sababu ile kibao kidogo ilikuwa ina it was the real one.
You're the real one.
Ambayo ilinipeleka kabisa like hii ilikuwa ni ya ukweli.
Okay.
And then after few minutes wakaniambia cut, akaja kwangu, "Umeumia?" Nikamwambia, "No, no, sijaumia. Umefanya vizuri sana." So it was take one for the first time.
Okay.
And then nikakutana na, kulikuwa na producer mwingine anaitwa, what was her name? Lilian. Lilian alikuwa kwenye mambo hayo I think kipindi hicho. So alikuwa anategemea kuanza filamu yake siku za usoni. Akaniambia, "Nimependa unavyoigiza. Can I have your number ili nije ni muda ukiwadia nitakwambia." Nikamwambia, "Yeah, hakuna shida." Nikawapa namba kweli, in a week wakanipigia simu, "Ah, Regina, unikumbuka? Mimi ni Lilian." Nikamwambia, "Yeah, nakumbuka." "Basi tukutane siku fulani, kuna wanafanya casting." Nikafika, wakanipa script, wakaniambia, "Wewe utafanya kama hivi na kiasi cha kulipwa ni hiki." For the first time. So I was, oh, okay, so this is real. So tulifanya tu mazoezi pale kidogo, lakini tukapangiwa kwenda set ambao tulienda, mimi nikafanya part yangu, ikaisha. Movie ilikuwa inaitwa Kaburi la Mapenzi.
Kaburi la Mapenzi. Something like that.
Nimeshawahi kuiona.
Yeah. So kile kipande baada ya hapo I think ukifanya vizuri watu wanaambizana, right?
Wanaona.
Wanaona. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa approached na Deogratius Shija, ambao siku zote wanasema wale mapacha ya Shija.
Yeah, kweli.
So to be honest, Shija aliona kipaji changu, what I can do, kwa sababu nimefanya naye movie kama tatu nafikiri au nne. Yani continuously. Nilifanya naye movie ya kwanza, movie ya pili, mpaka akanipa role ya main character. Kwa hiyo namshukuru Shija. Aliona kipaji changu na akaona kwamba she can do it.
Na kweli yeah, acha waseme ni mapacha wa Shija kwa sababu huko ndiko watu wengi walinionea katika movie nyingi. Baada ya hapo ndo kina wengine wakaja, kina Rado, kina JB, baadaye tukaingia kwenye game. That's how we started. So lakini hiyo ilikuwa ni 2008?
Yeah.
2008. Kwa tukafanya as a actress kwa muda, tulikuwa tuna mambo ya botiki, tukaacha, tukaona huku game inaenda vizuri. Sasa tukaingia kwenye mambo ya production. Kwa sasa sisi ni producers as the Mroni Twins na tunatengeneza filamu zetu wenyewe. Kwa kifupi ni hapo, labda kama kuna kitu kingine ambacho nimesahau.
Sawa, sasa hivi mnatengeneza filamu zenu wenyewe, lakini tunaona soko kidogo kama limehama, limehamia upande wa tamthilia. Vipi kuhusu hili?
Unajua wanasema kila kitu kina wakati wake, right? Sasa hivi tuseme kwamba soko limehamia kwenye series, lakini sio kwamba ukitengeneza filamu watu hawataona.
Na sio kwamba producer wote sasa wataacha kutengeneza filamu na wa focus kwenye tamthilia. Kwa sababu sisi tunaamini kama tunataka kujitangaza kimataifa zaidi, series itatuchukua muda. Kwa sababu kwenye matamasha mfano unapopeleka huwezi kupeleka tamthilia, una submit movie. Kwa hiyo bado sisi tunaamini tutastiki kwenye filamu na tutaendelea kufanya filamu kwa sababu malengo yetu tunataka tuvuke nje ya Tanzania. Yeah.
Sio kwamba series pia huwezi kusubmit kwenye matamasha, na yenyewe unaweza kufanya, lakini series iko na watu wengi pia. Si ndio? Ni tofauti na movie. Movie una character wako, umemjenga, ataenda hapa, atafanyaje, na maana ni wachache wale. Kwa hiyo alafu movie pia hata ukiangalia upatikanaji wake ni rahisi zaidi kuliko series. Movie mtu atanunua DVD au sasa hivi tumeenda kwenye digital, ata pay per view, ataangalia, ina maana ni ya kwake. Ataangalia muda wowote anaotaka. While series inahitaji muda uanze kufuatilia hizo.
Inahitaji muda uanze kufuatilia hivyo.
Kwa hiyo bado movie ina nafasi yake.
Sawa.
Movie bado ina nafasi yake.
Nimeanza kuona kipindi kirefu sana kwenye game. Ni mafanikio gani ambayo mnaweza mkasimama sasa mkajivunia kwamba wao sasa hivi kupitia filamu tuna hiki na hiki na hiki?
Mafanikio yapo waga sisi, isipokuwa sisi haga hatupendi kuweka maisha success hadharani mbele za watu wakajua, lakini movie imefanya vizuri.
Mafanikio, yeah. Mafanikio yapo na siku zote tunaishi toka, kama nilivyokuambia, kulikuwa na botiki, tukaacha botiki, tukaenda kwenye mambo ya simenti, tukaacha, tukaajiliwa. Sasa hivi tumetoka kwenye kuajiliwa tena huko, sasa hivi tumejikita straight kwenye specific kwenye kuproduce. Ina maana mafanikio yapo, hiyo ndio tunakula, ndio tunasomeshea watoto, ndio maisha yetu ya kila siku yanaenda.
Kwa hiyo yeah,
So movie inalipa, inategemea na malengo yako na mipango.
exactly.
Filamu nyingi nimekuwa nikiona mkipangiwa sini za kugombana gombana. Yaani sini nyingi sana mnakuwa mnagombana gombana. Unahisi kwa nini madirector huwa wanapenda kuwapa sana sini hizo?
I think kwenye utengenezaji wa filamu au series, kitu chochote kinakuwa kina conflict. Ile conflict ndio itasababisha mtu aweze kuwa interested kuangalia. Sidhani kama wote tutakuwa tunaamka, tunapendana, tunakunywa chai, tunafanyaje, tunacheka. I think it's gonna be boring, si ndio?
Okay.
Japo sasa inapokuja kwenye part ya twins, unajua kuna ile kwamba mapacha wanapendana, kila kitu wanafanya pamoja. Kwa hiyo watu wakati mwingine director anataka kuangalia, je, wanaweza kuleta huu mtafaruku kweli?
Okay.
Na kwa sababu ni kazi ambayo tunaipenda, unajikuta unavaa character. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unaambiwa kuna dialogue inatakiwa useme neno baya kwa mwenzio, unajua kwamba litamuumiza, lakini ndio tuko kazini, unakuwa huna jinsi.
Unakuwa huna jinsi.
Kwa hiyo watu wanapenda kuangalia ule mtafaruku kati ya mapacha, yani kweli ni mapacha kweli, afu kweli wanagombana.
Na vipi katika maisha yenu halisi? Mmewahi kuwa na hii tabia labda katika wakati mnakuwa mlikuwa na hizi tabia za kugombana gombana, kukosana kosana mara kwa mara?
Tukiwa watoto, lakini tangu tumeanza kujitambua, hapana, hatujawahi hata kupishana kwa maneno.
Kabisa.
Kabisa. Na hiyo utoto wenyewe, watoto wote wanapishana. Watoto wote wale ukienda tu utasikia, yeah, huyu keshapigwa kafanyaje, so that's normal. Lakini toka tumekuwa, no, we don't fight.
Mmezaliwa wangapi?
Kwenye familia yetu sita. Mama yetu alipata bahati ya kupata mapacha wa kwanza, watoto wake wa kwanza, alafu wa pili wamepata na wavulana wawili, alafu sisi wa mwisho ambao ni mapacha.
Ambao ni mapacha.
Ni kuna story nimezisikia lakini nikasema lazima nije kuuliza. Ni kweli kwamba hata mama yenu alikuwa akiwachanganya?
Hiyo ni kawaida. Mama, baba, mama yetu amefariki.
Ni poleni sana.
Asante, mwaka jana. Lakini baba pia mpaka sasa hivi anaweza akapiga
Baba anachanganya mpaka leo, mpaka sasa hivi hapa.
Yaani
simu, unapokea hello, unazungumza okay hivyo umemaliza. Lakini unamwambia baba, kwa sababu anaanza ujambo, ujambo, ujambo Regina. Nikamwambia baba, mimi sio Regina, ni Tina. Ah, na nyie mnanichanganya.
Na kila siku ni hivyo hivyo, haijawahi kubadilika.
Yaani hiyo tunaongelea kwenye simu, hata mkiwa naye live kabisa.
Yes.
I say.
Juzi tulikuwa nyumbani mwezi wa 12. Anauliza sasa wewe ndo yupi?
Kweli?
Yeah.
Jamani, mnajisikiaje ambavyo mpaka mzazi anakuwa anawachanganya hivyo? Mnajisikiaje?
Kwa kweli na think ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Kuweza kufanana namna hii tunavyofanana.
Mimi waga nasema sifa zimrudie Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Imagine kutengeneza mtu mmoja mara mbili.
Kabisa.
Waga nasema yeye ni kioo changu. Kwa hiyo nikitaka kujiangalia nikoje, namwangalia yeye.
Unamwangalia huyu. Mara nyingi sana hasa kwenye akaunti zenu za mitandaoni mmekuwa mkiposti picha, yani kama ni nywele mnaweka sare, nguo. Kwa nini huwa mnakuwa mnafanya hivyo mara nyingi?
Kwa sababu mapacha wanakatabia hako kakuvaa vitu vya kufanana fanana. Na kutaka kuchanganya watu zaidi, mtu asijue nani ni nani, tunafanya hivyo.
Mnavaa vya kufanana.
Yeah.
Kwa ili mtuchanganye mnaamua tu
Yeah, na una bahati leo hatukutaka kukuchanganya.
Nimeona ndio maana mmenijia kidogo tofauti.
Tunapenda kushock watu. Mtu akiingia hivi ajui yupi ni yupi.
Sawa.
Kwa sababu ni kama nimeingia nimevaa sare, alafu natoka pale mlangoni unakutana na mwingine, unasema hey, huyu ni hii, unageuka, hey, ni nini kinaendelea? Lakini yeah, ya Mungu tena ya.
Unachanganyikiwa. Miezi michache iliyopita kuna pacha ambao walioana wao kwa wao, yani pacha wa kiume walienda walioa pacha wa kike. Nadhani hii story mmewahi kuisikia. Vipi kwa upande wenu? Mmewahi kutamani kitu kama hicho labda pengine?
Kuolewa pamoja?
Yaani nyie ni mapacha alafu mkaolewa na wanaume ambao nao pia ni mapacha.
I think itakuwa ni jambo jema.
Mmeshawahi kutamani kitu kama hicho?
Hatujatamani, lakini ukifikiria tu katika picture, imagine they are twins na sisi ni twins. Unajua mapacha wanapendana. Ina maana wale bonzi yao wanaopendana vile na sisi tunavyopendana hivyo, hiyo itakuwa ni kitu kimoja kizuri sana.
Yeah.
Na wapenzi, wachumba au mume?
Mimi I am taken.
Okay.
Yeah, I am taken.
Mimi bado, lakini naamini Mwenyezi Mungu akileta baraka, I'm ready.
Hebu ni tusimulie kidogo ile siku ambayo mwenzako anakuja kumtambulisha mchumba wake mpaka anaolewa, anaondoka, anaenda kwenye maisha yake, ulijisikiaje?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, amenipa shemeji ambaye ni rafiki, kaka, mlezi, ni mtu ambaye niko naye muda wote. Yaani hakuna mipaka. Kwamba usije nyumbani kwangu, nyumbani kwao, nyumbani kwao ni kwangu, kwetu ni kwake. Popote pale I'm very comfortable. Kwa hiyo hiyo imenifanya nisione ile upweke wa kuona sasa mwenzangu amepata mwenzi. Yeah.
Hivyo. Na umefanikiwa kupata watoto labda?
Yeah, niko na watoto wawili.
Ni pacha au ni wa kawaida?
No, nina wa kwanza ni wa kiume, wa pili ni wa kike, wanatofautiana kabisa, wamezidiana miaka, sio mapacha.
Kati yenu kuna mmoja ambaye amewahi kutamani naye kuzaa pacha?
Mimi nitamani. Yeah, natamani kuzaa pacha.
Unajua uzuri wa pacha, Mwenyezi Mungu akikubariki ukapata mapacha, umemaliza.
Unamaliza mapema.
Labda kama huna watoto kabisa, ukipata mara mbili au ni watoto wanne. Unatafuta nini?
Kama dream yako ni kuwa na watoto wawili, umepata unazaa mara moja mapacha, umemaliza.
Umemaliza.
Umemaliza?
Kitu gani ambacho ni kibaya ama kizuri katika ukuaji wenu kimewahi kuwatokea na kikumbuka mpaka leo? Aidha kibaya ama ni kizuri.
Kibaya. I don't think we have kitu kibaya, right?
No, I don't think.
Zaidi ya kupotelewa na mama yetu.
Pole sana.
The rest of it I think imekuwa smooth na yani toka tumezaliwa mpaka hapa tulipo hatujawahi kutengana. Hatujawahi. The last time ambao nimekaa mbali na pacha ilikuwa ni mwezi mmoja.
Yeah.
Mwezi mmoja toka tumezaliwa. Kwa hiyo all the activities, tumeenda kazini huko nje ya nchi ni pamoja, tumerudi ni pamoja, biashara ni pamoja. Kuonana kama hivi, ina maana huyu akienda siku mbili, kesho amesharudi yuko huku tumeshaonana. So hii sisi kuwa watu wa the twins ni marafiki, ni bonds, tunafarijiana, tunatatua chochote kile. So mimi kuwa na Tina ni bond moja tunamshukuru Mungu sana sana, ambayo inatupelekea kuona maisha ni marahisi kwa sababu kila kitu tuko pamoja na tunasaidiana. So difficulties, I don't remember if we have faced difficulties.
Apart from mom, no.
Na kitu gani kizuri, yani kuna moment gani nzuri ambayo mkikaaga mnaikumbuka, mnaifurahia, ambayo ishawahi kutokea kwenye maisha yenu?
Kusafiri, tumepata opportunities za kwenda nje, tukaenda pamoja. Wafanya biashara, tumeenda
Tumeenda pamoja, kwa hiyo
Kwa hiyo kila kitu mnafanya kwa pamoja.
pamoja, tunapata riziki pamoja. So mambo ni mazuri. Yeah.
Kila kitu mnafanya pamoja.
Sio kila kitu.
most of the day
Mnaishi pamoja mpaka sasa.
la kuishi pamoja hilo kama alivyosema yeye na shemeji yake wanaelewana. Ina maana tuna two homes. Leo wako huku, kesho wako kule.
Sawa sawa.
Yeah.
Mbali na filamu, mnajishughulisha na nini kitu kingine? Lakini pia nataka nifahamu, pamoja na kwamba mna kipaji cha kuigiza, mna kipaji gani kingine?
Mbali na filamu tulikuwa ni wafanyakazi kwenye one of the company, hatutaki kuitaja. Mpaka hivi juzi tumeacha kama tulivyoongelea kwamba tumeona tustiki kwenye mambo yetu ya filamu kwa ajili ya kuweka nguvu zaidi ili tuweze kuinua na kufanya kitu ambacho tunapenda zaidi. So ukiachana na mambo ya fani yangu, mimi ni nurse.
Okay.
Nilisomea uuguzi lakini cheti nilitunza mpaka leo.
Hujawahi kukifanyia kazi?
Nilifanya fikiri mwezi mmoja tu.
Kwa nini?
Historia ndefu nafikiri ilivyotokea. Nilitoka shule, nilipofika nyumbani nikakutana na mambo ya beauty, urembo, nikaingia kwenye urembo, nilivyoingia kwenye urembo, urembo ukanipa channel nyingine kabisa ambazo zilikuwa ni tofauti, nikajikuta nimeenda kwenye mambo ya ofisini.
Urembo. Ukabadilisha mambo.
Sawa. Na wewe profession yako ni nini?
And we love designing, interior designing. Tunapenda mambo ya designing, tunapenda mambo ya urembo, makeup. Mimi naweza nikakufanyia makeup nzuri tu.
Kweli, tukitoka hapo utanifanyia. Sasa hata sijapaka makeup.
I didn't come with anything, kwa hiyo siwezi kufanyia.
Ah, jamani.
Maybe tupange siku nyingine.
Sawa, haina shida.
Lakini most of the time makeup ambayo tunakuwa tunapiga picha au tunaonekana tunayo simple au hiyo ya inaitwaje? Professional, unakuta tunafanya wenyewe.
Aha.
Yeah.
Na mna sehemu ya biashara ambayo labda let's say saluni mmefungua ama mnafanyia tu nyumbani?
No, hiyo tunajifanyia tu wenyewe. Ofisi kama ofisi ni mambo yetu ya filamu ambao as a producer, hiyo ndio ofisi. Lakini hii mambo ya beauty na nini tunafanya tu wenyewe.
Na Christina?
Mambo ya office management. Yeah, lakini pia umeuliza kwamba ukiacha kuigiza tuna kipaji gani kingine? Kuna kipaji kingine. Should we say? Okay, hiyo.
Hicho kiache kwanza.
Hey, ni kipaji gani hicho?
Under carpet.
Hiyo ni
Kwa hiyo tukishakuwa tayari tutakuita.
Utaniita. Sawa. Ushirikiano wenu na mastaa wengine wa kike katika kazi lakini pia katika mambo binafsi ukoje?
Let's say katika kazi it's very easy. Mtu anataka kufanya kazi na sisi, anakuja, kuna contract tunafanya, tumemaliza. Tuseme binafsi we don't have.
Kama kuna activities za kualikana, labda sherehe na nini, tuna attend, lakini ile ya kusema besties, besties, besties. No, we normally don't have. Ni mimi na yeye. Unajua yeye ndo rafiki yangu. Yeye ndo best friend. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo inapunguza kuwa na ma girlfriend wengi, mashoga wengi.
Mashoga.
Kwa hiyo yeye ndo shoga yangu, yeye ndio.
Kila kitu.
Ya, lakini haimaanishi kwamba hatusalimiani na kujumuika na wengine, hapana.
Yeah, so no, tunafanya hivyo.
Ili mtu apate anahitaji kufanya kazi na nyie, anatakiwa ajipange na shilingi ngapi?
No, I think kwenye swala la kujipanga na shingapi, hiyo ni mazungumzo ya kazi yenyewe. Yeah, kwa hiyo mtu yeyote asiogope. Kila kitu kinaongelewa, kila kitu kina bei yake.
Ni rahisi tu.
Ya, ni rahisi.
Na mtu akihitaji kuwapata kufanya kazi na nyie anawapata vipi?
Mostly sasa kama hajatembelea kwenye kurasa zetu, ndo inabidi sasa aanze kutafuta kama amekuona wewe umefanya interview na mimi. Hivi wale uliwapataje?
Okay.
Ehe, ndio hivyo.
Ya, lakini sana waga tunajitahidi kujibu wale watu ambao wanatufuata inbox kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Inbox.
Kwa hiyo kama mtu ana kazi akitufuata pale inakuwa ni rahisi, japo kwa leo labda tunaweza tukawachia namba moja ambayo inakuwa ni rahisi.
Ya mwisho wa kipindi
Yeah.
Lakini mostly ni mtu atembelee tu kwenye kurasa zetu, ni rahisi ukiacha ujumbe pale, au kuna hata sehemu ya kuweka email.
tutaitaja pale.
Unaandika email, uandike email yani kitu gani unataka kufanya. Guys, huwezi kuwa serious alafu unatuma message unasema hi,
Ya mambo.
unaonekana yani wewe hauko serious.
Mkiwa na hasira mnakuwa ni watu aina gani? Naanza na Christina.
Waga sizungumzi.
Same.
Regina? Eh?
Same.
Ah. Na mkiwa na furaha
Sisi ndo kucheka.
Ai.
Smiling is one of the best thing ambao utaona kwenye uso. Ukiniona tu hapa, I'll smile for you.
mshawahi kununiana?
Kununiana, hatununiani.
Now. Unajua tuna
Life is too short.
ile, yani Mwenyezi Mungu ametujalia kitu fulani kama communication ambayo iko, yani kuna jambo mimi naliwaza, nikilifikisha kwake alikuwa anawaza the same. Kwa ni kama vile nimefikisha taarifa.
Kweli?
Amepigia mstari.
Umenielewa? Labda nafikiria kufanya jambo fulani. Kwa hiyo nikimfikia pia, ah, sawa, umeniwahi. Kwa hiyo imetufanya tuwe na upendo ambao usiokuwa na mipaka na usiokuwa na kikwazo.
Na ikitokea labda kama mtu anahisi hiyo, unasema kununiana?
Hamuongei yani.
No, tunaambizana. Nitamuuliza tu sasa shida ni nini? Na mi am okay. Na unajua kabisa you're not okay, shida yako ni nini? Kwa hapo hapo tutaongea yataisha. Kwa lakini hamna ile si leo imepita, kesho imepita, kesho kutwa, hatujawahi kuwa na hiyo
Ah, no, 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 no. Ai, no.
Haijawahi kutokea. Kuna kuwaga na tabia fulani hivi ambazo wanasema pacha wengi huwa wanakuwa nazo. Mfano, nataka kufahamu kwenu nyie. Imeshawahi kutokea labda mwenzako akaadhibiwa alafu yani anachapwa yeye alafu wewe unalia?
Alafu unasikia maumivu.
Hivi hiki kitu ni kweli?
No, normally sio kusikia maumivu, but ni hisia fulani obvious. Sisi ni mapacha na tunapendana sana. Ni kama wewe unapendana na dada yako alafu unaona anaadhibiwa, nafikiri utakuwa na furaha?
Hapana.
No, you won't.
So you won't be happy. So it's just akiwa, if she mostly akiwa na furaha ni furaha zaidi kwangu. Akiwa na huzuni au also get huzuni kwa sababu nitauliza kwa nini una huzuni? Mbona yani kuna ile kitu itakaa kwamba wewe hauko sawa, ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Those feelings.
Mara nyingi mkiwa nyumbani huwa mnapenda kujishughulisha nini? Mnapenda kufanya nini?
Hey, mimi ni mpishi mzuri, napenda sana kupika. Why are you laughing?
No, yeah, I'm just happy. Si mtu anajisemea jamani kile kitu anafanya.
Kwa ni mwongo?
No. She's the best chef in the house. Tukiwa tuna mambo ya birthday, sijui kitu gani kimetokea, mgeni amekuja, kuanzia pizza, cake baking, bread, vitu vyote ukimletea hapo, mtafurahia. Ni kama vile mko hotelini. So she's the best on that. Mimi wakati yeye anapika, mimi huwa napamba.
It is me.
Oh.
Kwa hiyo mimi mambo ya table settings wananiachia mimi, wanajua huyu table settings na kuwafanyia wengine makeup, kuhakikisha wamevaa vizuri na nini, mambo ya designing na nini, hiyo sasa wananiachia mimi.
Uko vizuri.
Na si kwamba siwezi make up, ni kwa sababu nakuta niko na kile kitengo cha jikoni.
Kitu gani ambacho, katabia gani ambako Huwa kanakukera sana kwa Regina? Katabia fulani hivi, yani ana katabia fulani hivi ambako
Sina katabia.
Ah, no.
usimjibie.
Hajanijibia.
Aha.
Nilikuwa naenda kukuambia hivyo hivyo kwamba hakuna.
Kabisa.
Kabisa yani.
Regina,
No.
kitu gani ambacho unakipenda sana kwa Christina?
Tina yuko charming zaidi kuliko mimi. Na maana watu tukipata mgeni, yani najua ni sina wasiwasi. Yeye ni dakika mbili kaingia, kama nilivyokuambia ni mpishi mzuri. Dakika mbili kaingia jikoni tayari mgeni karibu. Kwa hiyo akiwepo sina wasiwasi. Sio kwamba siwezi, ninaweza, lakini akiwepo inakuwa au kama Tina angekuwepo hapa. Kila mtu ana kitu chake. Unajua, huwezi kuwa kila kitu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuwa is the best kwenye hiki hapa, mwingine sio. Yeah, so
Na Christina, kitu gani ambacho huwa kinakuvutia sana kwa Regina?
Ah, ana upendo wa dhati.
Ila kuna kitu hapa nimekinote kwenu.
kitu gani?
Regina ni muongeaji sana kuliko wewe. Wewe ni mkimya.
Oh, yeah, umekosea. For the first time,
Kweli?
Imemkuta tu, yani imemkuta tu leo.
Leo imeangukia, ni bahati yake.
Akajikuta akajikuta anajibu.
actually, hata tulivyoanza she was talking more than me. Ukija uangalie. Huyu ndio
Mtazamaji atakuwa jaji.
No, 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 you did today.
I did.
Yeah.
Oh, okay. Ni leo.
Ni leo, lakini ukija nyumbani,
Huyo ndio
Kwa mna maeneo na maeneo.
mchanganyikaji. No, itegemea pengine na siku labda.
yeah.
Sawa, tuzungumzie kuhusu hili na imani pia mtazamaji atakuwa anatamani sana kufahamu na ni muhimu pia tukiuliza. Kabla hujaingia kwenye ndoa, kabla hujawa mke wa mtu, mmeshapita kwenye mahusiano mengi. Haijawahi kutokea labda wapenzi wenu wakawachanganya?
Ah, hiyo kawaida.
Hiyo ni kama kupiga mswaki asubuhi.
Tupeni ka historia kafupi.
Hata haitushangazi. Kwani unashangaa?
No.
Kwa hiyo
Anaweza akaja anataka kunikumbatia, kunikisi, na pia hey, it's not me. Kwa hiyo unajisalimisha mapema kwa sababu sisi hatuna zile tabia za wanaume ndio tunasikia wana tabia ya kushare mpaka girlfriends.
kweli?
Lakini sisi no. Kwa hiyo akifika nikiona zile hugging zinaanza kuwa moto moto, naambia baba, that is not me. So unasogea pembeni.
Imesha kutokea mpenzi wa Christina akajua kwamba ni wewe. Ulifanyaje?
Yeah. Kama alivyosema, it's mostly unajua mnakutana kwa salamu. Salamu ndio inamfanya mtu, ndio kitu cha kwanza mnakutana, si ndio? Kwa hiyo aliniona, akanikimbilia, akanihug, which is a normal thing, and then the kisses on the lips, I'm like, hey, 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 hey. Mimi sio yeye. What do you mean wewe sio yeye? Yeah, mimi sio yeye. So akawa na shock sana. Walikuwa wanashangaa sana.
Okay.
Mtu anashangaa mpaka unamuonea huruma, unamwambia hebu kaa chini kwanza mletee maji anywe.
Kitu gani ambacho hamkipendi? Hamkipendi kabisa kukisikia hata kuona pia?
I think uongo.
Exactly. Nilikuwa nataka niseme hivyo, sema ndivyo nilishakwambia kwamba tuna share thought. Basi
Hatupendi uongo, hatupendi wanaita masengenyo, kumsema mtu. Kama unataka kujua kuhusu kitu fulani, uliza, na sio kubuni tu au kumtungia mtu.
just ask.
Watu walio wengi wanatunga story za watu bila kuwa na uhakika. Kwa hiyo kama unataka kumjua Regina, just ask.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi mpo mnafanya nini kwa sababu mmetulia kwa muda mrefu alafu ni watu ambao hamuonekani sana kwenye interview. Na kwanza niseme asante kwa kukubali kuja kwenye kipindi changu, lakini pia kwa nini huwa mnakataa interview na sasa hivi mnajishughulisha na nini?
Kwanza hatujai kukata interview. Waga tuna utaratibu mmoja. Ukitaka kufanya kazi na sisi kwa chochote kile, lazima tujue ni nini, wakati gani, inahusu nini. Sasa interview nyingi, yaani mtu anaweza akakupigia simu akwambia, niko sehemu fulani unapatikana nije kufanya interview. Hiyo sio ki-professional. Sasa mtu mwingine kumwambia hivyo anaona kama vile anaweza akahisi labda unajisikia au hutaki. No. Tunapenda kufanya interview, mtu apige simu, aweke appointment. Wakati mwingine inaweza kama mambo yameingiliana kwamba ule muda ambao wewe unataka kufanya interview na sisi, sisi tuko na jambo lingine.
Jingine.
Kwa sababu mfano kama wewe ulivyotaka kufanya interview na sisi, kulikuwa na mambo yameingiliana, alafu tukawa na safari ya kwenda kijijini kwetu. Kwa sasa kwa mtu mwingine anaweza aka give up, akaona hawa labda wanajisikia au wanafanya, lakini no, hatuko hivyo.
Lakini pia nafikiri na interview yenyewe ni kitu gani ambao ndio maana mara nyingi swali la kwanza nilikuuliza tunataka kuongelea kitu gani.
Yeah.
Huwezi tu kufanya tu kwa sababu unafanya. Na kama utaangalia, samahani kwa kusema hivi, lakini I think online TV zimekuwa nyingi na kila siku zinaanzishwa na wachache wao hawajui hata kujieleza. Kwa hata mtu anapokupigia simu anaomba kufanya interview na wewe ukimuuliza maswali hajui aeleze nini. Sasa kwa hiyo interview utafanya interview gani? Seriously. Kwa kuna sometimes kuna vitu vingi ambavyo vinachangia, lakini pia kitu kingine ni kwamba fanya interview na sisi inapendeza tukiwa wawili, na sometimes, no, most of the time lazima mimi mpenzi wangu ajue, na mara nyingi ndo swali kubwa waga anauliza.
Inahusu nini?
Inahusu nini?
Saa ngapi? Wapi?
Ina value gani kwenye maisha yenu? Ndo swali lake la muhimu. And then ana you can go or no. Sasa mara nyingi kama hii ya kwako kukubali and then nyingine akakataa, anataka mtu peke yake.
Asante shemeji. Yeah, lazima tumshukuru shemeji yetu amemruhusu amekuja kwenye interview. Swali langu la mwisho. Nyie ni watu wa marafiki sana?
Like kukuwa na boy,
Ni watu wa company sana, yani kuwa na marafiki
No.
no, we don't.
sana.
No.
No.
Ni rafiki yangu, ni rafiki yake.
No, okay. Kwa nini nyie sio watu wa hivyo, sio watu wa marafiki sana?
Hivyo.
Mnajiepusha na nini?
No, nafikiri ni vile tulizaliwa pamoja, tukakuwa pamoja, tukajikuta tumekuwa marafiki wenyewe, vitu vingi tunafanya wenyewe. Yani kama vile tunajitosheleza kwa sababu wewe lazima uwe na shoga, si ndio? Ambao utamwambia mambo yako mengi, ambao mtaenda kiwanja pamoja, mtafanya nini. Sasa mimi Mwenyezi Mungu alitubariki nikapata shoga tayari. Kwa hiyo yani popote pale tunapoenda tunaenda. I don't know, ndivyo tulivyo.
Na hatukinzani kwa jambo lolote lile. Unajua wakati mwingine hata unakuwa na marafiki, urafiki unakufa ni kwa sababu unakuta inaenda kuna sehemu inafikia hamuelewani. Yaani wewe unapenda jambo fulani, yeye hapendi, sio? Kwa lakini sasa sisi sioni sababu ya kutafuta shoga wakati tayari niko na mtu ambaye napata ushauri, ana upendo wa dhati. Umenielewa? Kwa hiyo
Tunasaidiana.
marafiki kama marafiki wale ambao tunakutana, si kwamba hatuna kabisa, no. Lakini tukija kuzungumzia best, that best bestie, it is her. Lakini marafiki kama marafiki tu wa kawaida tuko nao.
Nilisahau kitu kimoja. Mmesoma shule moja.
Yeah.
Vipi maisha yenu shuleni yalikuwaje?
Ilikuwa tu ni kama sasa hivi. Hawajui yupi ni yupi, na kama mnatumia wote Mroni, mwalimu anasema wewe Mroni, nimekutuma kitu fulani, kumbe sio, hata huwezi kumwambia sio mimi. Unakimbia tu kwa mwenzio, unamwambia kwani mwalimu alikuwa amekwambia nini? So kuchanganya ilikuwa ni jambo la kawaida.
Ishawahi kutokea Regina kafanya kosa afu kaadhibiwa wewe?
No.
Haijawahi kutokea.
Bahati nzuri unajua sisi ni wapole. Hatunaga makuu, hatujai kuwa na makuu.
Basi sawa. Mtazamaji, nina uhakika kwamba utakuwa umefurahia sana. Hii ilikuwa ni exclusive interview na
Mroni Twins.
Twin.
Mroni Twins. Yes, ni furaha kubwa sana kuona kwamba utakuwa umepata majibu ya maswali yako yote ambayo ulikuwa ukijiuliza siku zote. Wameelezea kwa undani zaidi nini wanapenda, nini hawapendi, lifestyle yao iko vipi na vitu kama hivyo. Basi usikose kutazama kipindi hiki cha Celebrity Dots wiki nyingine. Tutakuwa na nani? Uendelea kutazama Global TV Online. Jina langu naitwa Memorize Richard, nyuma ya kamera niko na Kevin, lakini
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.